Wapendwa taifa la Mungu, leo ni siku naita tukufu kwa bibi yetu na dada yetu ambao Mwenyezi Mungu aliwapa uhai kwa kuzaliwa na wazazi wao. Wakazaliwa katika nyakati ambazo tumeelezwa wamezaliwa lini, na mathalani dada Philipina yeye alizaliwa na baba Bernard na mama Maria. Baba Bernard alishafariki, raha ya milele umpe Bwana, pumzike kwa amani. Mama Maria ambaye ndiye alimweka tumboni dada yetu Philipina na kumzaa yeye yupo. Mama, sisi tumekuja kujiunga nawe pamoja na Padri Sekija Josefu ambaye ni padri mwenzetu katika jimbo la Tanga, ambaye Padri Sekija ndiye anayemnyang'anya ziwa marehemu Philipina. Kutoka Philipina anakuja Padri Sekija. Tumekuja na kumpa pole kulia na mume wa marehemu Philipina na watoto wake na watoto wao. Naomba mama, kwa sababu upo, na Padri Sekija kwa sababu upo, naomba hapo mlipo msimame, watu wajue kwamba sisi katika ujio wetu huu wa kuja kumzika kumsindikiza dada yetu Philipina katika safari yake ya mwisho ni kwa sababu kwanza ya maisha yake mwenyewe Philipina, pili kwa uhusiano wetu sisi ambao tumetoka Tanga, baba askofu, mapadri kadhaa wengi tu, shemasi tunaye, frateli, masista na waumini kutoka Tanga wako wengi, parokia ya Handeni kule Rangwi na mahala pengine wako wengi. Lakini kwa sababu tumekuja kuwaunga mkono hawa, kulia na mama, kulia na Padri Sekija. Padri Sekija huyo, simama hapo, ndiye mdogo wa marehemu Philipina. Yeye ni paroko wa parokia ya Handeni katika jimbo la Tanga, na kule parokiani kwake mimi ndiko nakotoka, ni paroko wangu. Paroko wangu Mama Maria. Mama ni huyu hapa. Mama Maria aliyemzaa dada Philipina. Pole sana. Mume wa marehemu ndiye baba ambaye tumekuja pia kuomboleza naye, kulia naye na kumfuta machozi. Mungu akubariki sana. Pole sana. Watoto poleni sana. Lakini hayo yote nayazungumza, watu wanasema mtu hujizika mwenyewe. Mtu hujizika mwenyewe. Maisha yako ndiyo yatakayokufanya utazikwa kwa namna gani. Leo hii nianze na dada Philipina. Laiti maisha yake yangekuwa ya hovyo, maisha yake asingeishi kiimani, maisha yake asingekuwa na uadilifu, asingeishi kisakramenti, leo sidhani, labda tungekuja tu kama ndugu wahusika, lakini sio katika uzito huu wa leo ambao umejitokeza, ambacho naona si kitu cha kawaida, sio? Kwa sababu naona Mungu anavyounganisha matukio ya Philipina Ibada kuongozwa na baba askofu si kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida hata kidogo. Na niseme kweli, ninyi waumini wa huku labda jimbo la Moshi, mimi nitoe shukrani zangu sana kwa Mwenyezi Mungu kwa huyu baba askofu wetu. Ni mtu wa ajabu kabisa. Mimi saa nyingine namwangalia na kufikiria, yani simmalizi kabisa. Basi ni zawadi ya Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo anavyotujali sisi mapadri wake na anavyojali waumini pasipo kuangalia hadhi ya mtu, pasipo kuangalia hadhi ya mtu. Angalia, amefunga safari huko tangu jana, leo tunaye hapa ni na mapadri kutoka Tanga, tuko wengi, na mapadri wengine pale na masista kule wa Tanga wapo Wakolo wakiongozwa na mama mkuu wao. Ni kwa sababu ya maisha ya Philipina. Ndio maana sasa mtu anajizika mwenyewe. Tunaishije katika hii dunia? Tunaishije katika hii dunia? Unaona, somo hili la Injili limetoa sifa hizo, kuna sifa karibu 8 hizo tunatakiwa tuziishi. Vinginevyo basi itakuwa tupo duniani, baadaye tutakufa, lakini habari ya uzima wa milele haitakuwepo. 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 Sasa wakati mwingine watu tunaishi kana kwamba hatuna tarajio. Tarajio ni maisha ya uzima wa milele na Mwenyezi Mungu. Lakini tunapandaje ngazi kufika hapo? Hiki kifo cha kawaida hiki alichokufa dada Philipina, alichokufa mama Grasiana, hiki lazima kila mtu atakufa. Wao wenzetu wamekufa, mimi nitakufa, wewe utakufa. Hiyo haina mjadala. Lakini hapa tumekuja sisi kwa imani yetu, kuna kifo cha pili ambacho hicho ndicho kibaya zaidi. Na hicho kifo cha pili ndio msingi ambao unatuelekeza, imani yetu inatuelekeza huko. Kifo cha pili ni kile ambacho tutahukumiwa kwa kadiri ya vile tulivyoishi. Ndiyo tutaingia katika kitabu cha uzima wa milele. Kila mtu atahukumiwa kadiri ya ijara ya matendo yake. Baba Askofu hapa amesema, ukiwaangalia pale kweli nyuso zao ni kama malaika. Manake ameona kiashiria cha maisha ya utakatifu katika maisha yao. Kuna mtu anakufa amekunja ngumi hivi, sio hata kupiga nazo. Kuna mtu anakufa uso ameukunja, ndita zimetoka hivi. Sio kiashiria kizuri bwana. Neno malaika alilotamka linaashiria utakatifu. Sisi maisha yetu yakoje? Maisha yetu yakoje? Je, maisha yetu yataenziwa hapa duniani na mpaka mbinguni? Je, rudi kwa mama Grasiana, miaka 87 ni umri mkubwa, sio kubwa tena. Mimi naona nimetafakari juu ya huyo mama, nikatafakari juu ya amri ya 4 ya Mungu, waheshimu baba na mama upate heri na miaka mingi Wazazi wake. Wengine wanakatika mapema kabisa. Nadhani kuna kasoro kubwa katika hii amri ya 4 kwa watu wengi. Utaishije? Utakuwaje na heri kama huwaheshimu wazazi, husikilizi maonyo ya wazazi, husikilizi maonyo ya wakuu wako? Utaendaje mbele? Utakwama. Hata sisi hapa mapadri tusipomsikiliza huyu baba askofu wetu tutakwama. Tutakwama. Na sasa hivi unaona maadili yamemomonyoka sana. Mimi nadhani kwa sababu ya hii amri ya 4. Heshima hakuna tena. Ndio maana watu wanafanya vitu vya ovyo, vitu ambavyo maisha ambayo hayatatupatia uzima wa milele. Maisha ya ovyo. Ameishi umri huo kufikia hapo, manake amejitunza. Amejitunza kiroho, amejitunza kimwili na kimaadili. Angalia maisha ya vijana wetu leo ya kiroho yakoje? Hawana hofu ya Mungu. Ndio maana maisha yao yanakatika haraka. Angalia wanavyojitunza kimwili. Asubuhi nimetoka pale nitakwenda kufanya dressing, nimekuta watu tayari, watu vijana na watu wakati wazee wamelewa vibaya kabisa. Nimeona kuna vikombe vyeupe hivi kwenye vichupa. Huku Rombo na nyinyi mna tatizo gani? Yaani mtu mashavu yamemtoka kabisa, ametaka kudondoka hivi. Sasa huyu atakwenda, hawezi kwenda mbali. Hawezi kwenda mbali. Na maana yake nini? Baadaye hakutakuwa na kanisa. Baadaye hakutakuwa na taifa. Sasa mama huyu kwa kufa katika umri huo ana kitu anataka kutufundisha. Na wote sifa zao karibu zinafanana. Sisi ni vipi? Pengine kuna ambao wamekuja kanisani leo wanashangaa hata hili kanisa kwa sababu tu ya msiba, lakini hawajui jengo la kanisa. Pengine kuna watu hapa leo kwa sababu hawaji kanisani, hawaendi kanisani, hawafanyi nini, wanashangaa hivi kumbe baba askofu anavaa vile. Ndivyo alivyo jamani. Kwa hiyo ni tukio tu limewaleta, lakini si maisha. Tusiletwe kanisani, tusije kanisani kwa sababu ya matukio. Tuje kanisani kwa sababu tunapaswa kuishi imani yetu, imani aliyoishi Philipina, dada Philipina, imani aliyoishi Mama Grasiana. Raha milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Na sisi leo tukifa, tukiwekwa pale, je, itakuwa kama baba askofu amelala pale kama malaika? Tutasema hivyo? Tubadilishe maisha yetu, tubadilishe Yesu ni Musa mwingine. Musa aliwapa kule amri 10 za Mungu mlimani. Hapa naye anapanda, anatoa hizi amri, hizi ni amri mpya. Unaona, ukisafiri kwa mfano sisi tumetoka Tanga, unasafiri unakuta kigingi kinakwambia Same bado kilomita 100. Unakwenda hivi unakuta Moshi si bado kilomita ngapi? Tunakuja Rombo kilomita 20 na ngapi kutoka pale, baadaye tuko Rombo. Hivyo vigingi vinatuelekeza kule tunakotaka kwenda, na hizi heri ndizo zinazotuelekeza kule tunakotakiwa kwenda na kufika, maana yake kufika mbinguni. Mimi wakati mwingine nakaa na tafakari hivi, hata mimi peke yangu nakaa nasema hivi, kweli mimi nina kiu sasa hivi, natafuta maisha ya utakatifu ya kufika mbinguni. Leo mama nasikia watoto 10, vile wajukuu sijui 27, vilembwe 800. Ni wengi eti. Haya, na miaka yote aliokaa, leo tunamsindikiza na nini pale? Kuna gunia la hela, kuna gunia sijui la nini, mahindi, kuna mikungu ya ndizi pale, kuna mifugo pale. Huyu dada si alikuwa na shughuli zake, leo tunamsindikiza na nini? Haya mambo ya dunia yawe ni ngazi ya kutupandisha, kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Isiwe ndio kilele chetu tunachokifikiria cha maisha. Tutafute thawabu. Thawabu. Hata sisi tumekuja huku na baba yetu askofu kwa sababu ya maisha pia ya Padri Sekija. Padri Sekija angekuwa ni wahovyo, tusingekuja. Sasa kila mmoja atafakari nafasi yake katika dunia hii, kwamba kuna siku lazima nitakufa. Ninaacha historia gani duniani? Na si historia tu, historia njema iliyotukuka. Na baada ya hapo ninaondoka na nini? Nina thawabu ambazo zitanifanya niishi milele na Mwenyezi Mungu. Tuache majivuno kwa sababu ya mali, kwa sababu ya vyeo. Tuache ubinafsi. Na mimi narudia tena na nitarudia. Kwa kweli, sisi katika jimbo letu la Tanga, baba askofu wetu ni kielelezo cha unyenyekevu mkubwa mkubwa. Sasa kama yeye ni sisi je, tufanyeje?
Mama huyu Philipina ni kielelezo pia cha unyenyekevu. Makazi yao ni kule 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 Morogoro, lakini bado pamoja na yote amekuja huku, na unaona Mungu amefia huku, ametoka milima ya Usambara anakuja kufia huu mlima, kwenye mlima Kilimanjaro, mlima kwa mlima. Unyenyekevu kwa mume wake. Juzi mtu mmoja ameniambia, mtu mmoja baba, walikuwa baba wawili watatu, ameniambia padri, lakini nyinyi mnatuambia pale mkifungisha wapendeni wake zenu. Kwa nini sasa hivi wanawake ni wajeuri sana? Sasa niangalieni mimi, kwa nini mnaangaliana nyinyi? Wajeuri. Sio wote lakini. Unyenyekevu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Na mama pale alikuwa kwenye shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu. Maana yake aliyatolea maisha yake kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Upendo. Moyo ni upendo. Alikuwa pia mlejio. Mama Maria alimweka kwanza katika maisha yake. Dada huyu pamoja na mambo yote, lakini alikuwa ni mwanakwaya. Kafa pia akiwa ni mwanakwaya katika umri wake. Bado akaona sauti yake inahitaji imsifu Mungu na kumtukuza Kristu. Ishara ya unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Sisi majaliwa aliyotupatia Mwenyezi Mungu tunayatumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu. Basi tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kwa maisha yao, basi kama binadamu hawakukosa kuwa na madoa ya dhambi, lakini kwa ibada hii ya misa takatifu na sala zetu na dua zetu kwa Mwenyezi Mungu, atawasamehe makosa yao